61.
Tusali. Mtakatifu, mtakatifu uliye juu mbinguni Yehova, tunayo shangwe na shukurani ya kuletea kwa mara hii ya tatu, hasa kwa mfululizo wa chakula hiki cha kiroho ambao unaendelea kutuandalia kupitia mfereji wa mtumwa mwaminifu na mwenye busara kupitia kutaniko lako. Ni kweli kwamba Yehova hatukamiliki, tunakosea mara kwa mara bila kujitambua, kimawazo, kimatendo. Tunaendelea kujinyenyekeza chini ya mkono wako, tukiendelea kutegemea ulinzi na mibaraka na rehema kutoka kwako. Bariki jamii hiyo ambayo inaendelea kufanya chakula kama hiki kwa wakati unaofaa. Ni kweli kwamba tukiwa watumishi wako, ukiwa Mungu wetu, shetani na mashetani wake hawapendezwi na jambo hili ambalo tunaendelea kujitolea kuja kulishwa nao kwenye meza yako hii ya kiroho. Ulimwenguni pote akina ndugu na dada wana programu kama hii, lakini kutokana labda na hali mbalimbali za kimaisha au za kimwili kutowaruhusu kunufaika na programu zote hizi. Pia tutaendelea kuwaacha mikononi mwako, tukiendelea kutegemea kwamba utaendelea kuwabariki ili uendelee kuhimili shida au matatizo ambayo yanaendelea kukabili siku baada ya siku. Tunapofahamu wapya bado wanaendelea kumiminika katika tengenezo lako, tunajua kwamba shetani hapendezi nalo, bado anaendelea kuweka macho kwa ajili yao ili kuweza kuwavunja moyo na kutaka waweze kubadili maoni na kutoka katika tengenezo lako. Hasa wapya hawa pia tunaendelea kuacha mikononi mwako, tukijua kwamba ikiwa wamejitolea na kujizabihu kwako, wamekutegemea na wataendelea kutegemea kwa muda wa maisha yako yote. Yehova, tunafahamu kwamba yote haya ambayo tutalishwa kwa siku ya leo, mifululizo, madrama, yote itakuwa pia kwa ajili ya manufaa yetu. Tutakuomba tuwe makini, uweze kumimina Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila mmoja, ili kutoweza kufikiria yale ambayo tuliweza kuacha manyumbani au kuweza kufikiria mambo mengine ambayo yataweza kutufanya kutoweza kuendelea kukazia uangalifu au ushikamanifu wako kupitia neno lako. Ni kweli kwamba tunafahamu kwamba siku ya leo baada ya mikutano tu kuna akina ndugu na dada ambao wamesafiri kutoka mbali katika state mbalimbali, watahitaji kurudi. Pia tutaendelea kukuomba na kuendelea kukusihi ili uendelee kuwategemeza na kuweza kufika salama, huku tukitambua kwamba vifaa wanavyovitumia ni vifaa visivyokamilika. Tunakusihi Yehova, tunaomba programu ya leo ibaki mikononi mwako na uibariki kupitia mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen.
Sifa za moyoni tunazositawisha zinaweza kuwa na matokeo makubwa katika ushikamanifu wetu. Je, tutakuwa tayari kukabiliana na majaribu ya ushikamanifu yanayoweza kutokea? Mifululizo miwili inayofuata itaandaa habari nyingi za kutusaidia tujichunguze wenyewe. Kila msemaji atamkaribisha yule anayefuata. Acheni tuanze kwa kumsikiliza ndugu Rene Witangila anayetumika katika kutaniko la Kiswahili la St. Louis, Missouri, anapotoa hotuba ya kwanza. Epuka mambo yanayoharibu ushikamanifu, kiburi.
Mtazamo mbaya huharibu ushikamanifu. Kulingana na kitabu Insights, neno ushikamanifu inatokana na neno ya Kiebrania chasidi. Neno hiyo inaambatana na fadhili zenye upendo kuelekea kitu fulani au mtu fulani, ikiwa na lengo la kutimiza kusudi lake. Hiyo inamaanisha neno ushikamanifu. Yehova yeye ndiye wa kwanza wa kuweza kutimiza sifa hiyo. Anaonyesha ushikamanifu wake kwa viumbe vyake vyote, na sisi tukiwa watumishi wake, basi tuna wajibu wa kuweza kutimiza sifa hiyo ama kukuza sifa hiyo ya ushikamanifu. Katika mfululizo huu tutazungumzia jinsi gani kiburi, burudani zisizofaa na mashirika mabaya na kuwahofu wenzetu wanadamu inaweza kufanya tukose ushikamanifu kwa Yehova. Basi tuchunguze pamoja kuhusu kiburi. Ni namna gani kiburi inaweza kufanya sisi tukose ushikamanifu? Katika ulimwengu tu watu wengi wamepoteza urafiki na wengine, wanaweza kutokeza vita, matatizo mengine juu ya kiburi. Na hata katika kutaniko, kiburi inaweza kufanya tupoteze urafiki na ndugu zetu na dada zetu, na kiburi inaweza kufanya tupoteze hata pendeleo ya kumtumikia Yehova. Wengi juu ya kiburi inaweza kukuza sifa ya kusipo kusikiliza, kusipo kujitiisha, na wao wako tayari kukataa shauri, iwe ya ndugu, iwe ya mtu yoyote ile. Kwa sababu gani? Kiburi. Lakini tuangalie shauri ya Petro. Aliweza kusema nini kwenye Petro wake wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5? Tusikie aliweza kupana shauri gani kuhusu kupiganisha kiburi. Petro wa kwanza 5 mstari wake wa 5. Tunasema hivyo hivyo hivyo, enyi vijana, jitiisheni kwa wanaume wazee, lakini ninyi nyote jifungeni unyenyekevu wa akili kuelekeana ninyi wenyewe, kwa sababu Mungu huwapinga wenye majivuno, lakini huwapa wanyenyekevu fadhili zisizostahiliwa. Angalia namna vile Petro aliweza kukazia. Alisema neno enyi vijana. Ni kweli vijana inatia ndani watu wazima, inatia ndani watoto, inatia kila mtu kutanikoni. Petro aliomba Wakristo wafanye nini? Waweze kujitiisha kwa nani? Kwa wanaume wazee. Tengenezo la Yehova likipangwa kiteokrasi, kuna wanaume wazee wametiwa rasmi ili kuweza kuchunga kundi kwa upendo, kwa kutumia sheria ya Biblia na mashauri kutoka kwa mtumwa mwaminifu na mwenye busara. Kwa hiyo sisi tunahitaji kufanya nini? Ni kujinyenyekeza kwa wanaume wazee. Lakini tukiwa na kiburi, ni vigumu tujinyenyekeze, ni vigumu tusikilize.
Na hiyo inaweza kufanya tunakosa furaha, tunakosa amani, tunakuwa watu wa miali maisha siku baada ya siku. Lakini angalia shauri hii tunaweza kuyatumikia, tujitiishe. Namna gani tena andiko inakazia? Ilikazia neno unyenyekevu wa akili. Unyenyekevu wa akili ni nini? Unyenyekevu wa akili ni sifa nzuri, pia inasaidia kuweza kukuza ushikamanifu. Unyenyekevu wa pili ya akili ni kuepuka kujivuna, majivuno, kujiona kuwa bora kuliko wengine, kujiona kuwa sisi njoo wenye tunafaa tu. Tabia kama vile kufikiria tuko na elimu ya juu kuliko wengine, kuona kwamba sisi ni warembo kuliko wengine, sisi ndio tunajua zaidi kuliko wengine, inaweza kufanya tukose kuwa wanyenyekevu wa akili. Lakini ili tujilinde dhidi ya hiyo tabia, tunaomba kufata yale tengenezo la Yehova hutuambia. Kwa sababu gani tunahitaji sifa hiyo? Kwa sababu andiko ilikazia kwamba Mungu anawapinga wale watu wenye majivuno na hawezi kuwanyanyua. Sasa tutaepukaje kiburi? Tunahitaji kusitaisha hizo sifa, sifa ya unyenyekevu kupitia sala. Hatuwezi kuikuza kama hatumwambie Yehova msala. Tunaomba kusali kwa bidii, kumulilia. Ni yeye anaweza kuwa na uwezo ya kuweza kutupatia hiyo nguvu ya kukuza sifa hiyo. Angalia gisi Petro alikazia tena habari hiyo pale pale kwa Petro wa 5 mstari wake, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Inasema, kwa hiyo jinyenyekezeni chini ya mkono wenye nguvu wa Mungu ili awainue ninyi katika wakati unaofaa. Alikazia tena kwa hiyo, akakazia neno jinyenyekezeni tena. Tunapojinyenyekeza, andiko inakazia kwamba Yehova atatuinua sasa na tutafaa katika tengenezo lake. Lakini kama tuna kiburi, kama tukuze sifa ya unyenyekevu, Yehova hawezi kutunyanyua. Basi tutaweza kuchunguza pamoja video inayoonyesha namna gani ndugu yetu aliyetambua kwamba alikuwa na sifa hiyo mbaya ya kiburi na yale aliweza kufanya ili aweze kujirekebisha. Tafadhali tufuate video.
Hilo ni simulizi zuri sana. Ndiyo sababu ushikamanifu kwa Yehova ni jambo muhimu sana.
Nakubaliana nawe, Ndugu Brown. Ushikamanifu wako umewahi kujaribiwa?
Ndiyo, ninakumbuka. Ni miaka mingi iliyopita, mzee fulani alinishauri baada ya kutoa hotuba na sikutazamia hilo.
Ulikuwa kimya tukirudi nyumbani. Kuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo.
Unafikiria nini?
Siamini kile ambacho Ben amefanya.
Beni?
Ndiyo, Ben amenishauri kuhusu hotuba niliyotoa juma lililopita.
Kweli, alikwambia nini?
Hata sijui. Alisema sikutumia maandiko ya kutosha. Ninamaanisha haikuwa rahisi kukubali shauri. Nimekuwa mzee kwa muda mrefu zaidi yake. Sasa eti ananishauri jinsi ya kufundisha?
Tafadhali usiniambie ulimfokea.
Hapana. Sikumfokea, lakini haikuwa rahisi. Nilimshukuru na kumwambia nitazingatia ushauri wako na kufanyia kazi.
Ulifanya vizuri.
Ndiyo, lakini sikuitikia vizuri. Nilikubali shauri, lakini sijapenda mtazamo wangu. Nimeruhusu kiburi kinizuie kupokea shauri la mzee mwenzangu kwa sababu tu nimekuwa mzee kwa muda mrefu zaidi yake.
Kwa hiyo utafanya nini?
Ninapaswa kusali. Kisha nitaenda kwa Ben na kumuomba anieleze jambo ninalohitaji kufanyia kazi.
We, Ndugu Brown, siwezi kuwazia kwamba ungeitikia shauri kwa njia hiyo, na hasa uliposhauriwa.
Tatizo ni hilo, siamini nilifanya hivyo.
Ikiwa nilitaka kuendelea kuwa mshikamanifu kwa Yehova, nilihitaji kubadili mtazamo wangu.
Ulifanya nini?
Nilisali na kuomba msaada ili nijiendeshe kama aliye mdogo zaidi. Nilienda tena kwa Ben na kumwomba ushauri niliohitaji kufanyia kazi. Nilijitolea kufanya migao mbalimbali ambayo sikuwa nimeifanya kwa muda, migao ambayo kwa kawaida haionwi na wengine, na pole kwa pole mtazamo wangu ukaboreka. Baada ya hapo, nilihisi kuwa karibu zaidi na Yehova. Nilihitaji kuwa mnyenyekevu. Hilo lilininyenyekeza.
Sikujua hilo, lakini kila mmoja wetu amejifunza jambo fulani.
Amini kwamba bado ninaendelea kujifunza. Kama nisingefanya mabadiliko wakati huo kwa msaada wa Yehova, mambo yangekuwa tofauti sana leo.
Je, ulitambua jinsi ndugu Brown